Wachungaji tungekuwa sio watu wa kuachilia, tungekuwa watu wa kushikilia sana mambo, tungebaki sisi wenyewe tunasali. Na Mungu angekuwa ni Mungu wa kushikilia mambo, asingekuwa na mwanadamu duniani. Bwana sio sana. Na ndio maana kusoma kitabu cha Mwanzo 6, Mungu anasema ni alikasirika mpaka akasema sasa ninafutilia mbali mwanadamu, wala sitakuwa na wazo la kwamba nilimfanya mwanadamu duniani. Lakini baadaye upendo ukarudi tena, akaendelea kuzalisha wanadamu, akaendelea kuwepo duniani. Bwana asifiwe sana. Aliwaangamiza kwa gharika, lakini bado upendo uliendelea kurudi kwa wanadamu. Alitaka jaribu, tusingekuwepo leo. Na mimi nawaambia ukweli, ukitaka kwenye ndoa yako iwe na furaha, iwe na amani, mstarehe, mwe na kicheko kwenye ndoa yenu, mwe watu wa kuachilia. Ndani ya kanisa ili tuione furaha na amani, watu waruke, wacheze, wafurahi, tuwe watu wa kuachilia. Bwana asifiwe sana. Uwe ni mtu wa kupuuza. Kuachilia ni mlango wa kiroho ambao unaleta afya ndani ya moyo wa mwanadamu. Ili moyo wako uwe na afya, kuwa mtu wa kuachilia. Kumbuka, moyo ndio uliobeba mfumo wa mwanadamu. Chochote unachotenda kwa mikono, kwa maneno, kwa miguu, kimetokana na moyo wako. Maana yake moyo wako unatakiwa uwe na ngao, na ngao hiyo sio ngao nyingine, ni ya kutupilia mbali, ni ya kuachilia. Unapokea furaha, unapokea amani. Na ndio maana kuna watu hapo kanisani wanacheza mpaka unasema mtu akachanganyikiwa, hana akili timamu au vipi? Unajua huyo mtu huwa habebi watu ndani ya moyo. Huyo mtu ni mtu wa kuachilia. Moyo wako usiwe kama sumaku. Sumaku tukitupa hapo nje itabeba viwembe, misumari, mchanga, inabeba kila kitu. Sasa wapendwa wengi wameokoka, lakini mioyo yao ni mioyo ya sumaku. Sema nakataa leo. Sema nakataa kushikilia kwa jina la Yesu. Tufikie wakati tuelewe, ili tuweze kuwa watu wa furaha. Kumbuka Mungu anataka tufurahi, tumefurahi. Tena nasema furahi, maana yake ni neno la msisitizo. Furahi. Tutawezaje kuipokea hiyo furaha? Je, tutasoma tu maandiko? Hapana, tunahitaji kuachilia ili hiyo furaha iingie ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Barikiwe sana. Na uachilie kwa jina la Yesu. Na Mungu ili akae ndani yako anahitaji kuona moyo ambao umeachilia. Maana yake ili moyo wako uchanue, ustawi, unahitaji ndani kusiwe na mtu, kusiwe na makwazo, kusiwe na maneno wala tabia ya mtu kukaa ndani yako. Huo moyo unakuwa unachanua kijani kibichi. Ndivyo alivyofanya Ayubu. Alipoona taarifa zinakuja za ajabu, mke akayabeba yote akayavaa. Ayubu akawa anayapangua, likija ile analipangua. Wamekufa sawa, mimi nabaki na Bwana. Wamepotea sawa, mimi nabaki na Bwana. Moyo ulibaki umechanua. Pokea kuchanua kwa jina la Yesu. Nasema pokea kuchanua moyo wako kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Nimejifunza namna ya kuachilia. Na wewe lazima ufikie hatua ya kuachilia. Umeongea na mtu hakuelewi, achilia mbali. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unakomaa na mtu mwenye kiburi, mtu mwenye dharau, mpaka unaumia, mpaka nyongo inaanza kutema sumu. Ah, mwanangu, acha mbali. Tupilia mbali kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa kuachilia. Ni Mungu wa kupuuza. Anasema zamani za ujinga Mungu alifanya kama hazioni. Unajua kuna wakati mtu anafanya vituko, wewe jifanye kama umuoni. Usikaze macho sana, yatakuumiza. Nimesema hapa kuna mambo mengine yanaumiza kwa kuona. Sasa Mungu naye akajifanya kama amefumba macho, kama haoni, akawaacha waendelee kufanya ya kwao. Hebu soma tena Warumi 1:20 hapo na kuendelea. Utaona tena hapo namna Mungu alivyopuuza hayo mambo kabisa. Wanadamu wengi ambao ni watenda dhambi, mashoga, wasagaji wako duniani, lakini wamekufa. Si bado wapo? Kwa nini bado wapo? Mungu amepuuza. Mungu amewaacha. Maana yake Mungu akapiga mahesabu. Hawa watu nikiendelea kuwafuatilia sana nitaumia mimi. Sasa ninawaacha waendelee na tabia zao mbovu, tutakutana wapi? Ahera. Bwana asifiwe sana.
Ndio maana leo natamani wewe uliokoka ukiliona likahaba linajiuza mwili, unasema baba, si uliue leo. Mungu hana muda wa kuliua leo. Mungu ni Mungu wa kupuuza. Anaachilia, waache wafanye wanavyotaka, tutakutana baadaye. Maanake Mungu hahitaji aumize kichwa, na wewe usiumize kichwa kwa mtu anayekuumiza. Sema amina. Usikae na kumwaza mtu ambaye hakufanyii mambo mema. Mtu anayekusengenya na kusema mabaya, kwani unamfuatilia? Weka kando. Sema naweka kando leo. Kila anayenisema vibaya, sitamwangalia huyo, nitamwangalia Baba aliyeziumba mbingu na nchi. Sema tena amen. Yes, hiyo ni raha. Ili utembee kifua mbele mwanangu. Oh. Mtu kama linakusema sema vibaya na taarifa umezipata, liweke kando. Kama lilikuwa rafiki, futa urafiki. Mimi mwenzenu mwana, futa. Ndio maana mchungaji nikiwa naeleweki, futa mpaka namba. Yaani mimi niko vizuri, wewe sio dhambi wala nini. Mungu anasema akikaa mbinguni anacheka. Kile kicheko ni cha dhihaka. Maana yake hataki abebe wanayofanya, bali anawadharau na kuwapuuza. Yaani kuna wakati ukipata taarifa mbaya mtu fulani, cheka mwanangu, sema ha ha ha. Yaani usilichukue ndio kweli, ndio ni kweli ulichoniambia, ni kweli ni mimi kweli. Utakufa kabla. Kataa kufa mapema. Bwana asifiwe sana. Furahi, cheka kama Mungu anavyocheka. Mungu anawacheka maadui, wewe ndio kwanza unahuzunika. Cheka wanaokuumiza, wadharau, wapuuze. Tupilia mbali kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Mimi mwenzenu huwa nachambua marafiki. Ndio rafiki huyu ni mtu wa kuniumiza umiza kila saa na kumweka kando. Natafuta rafiki ambaye ananifanya nicheke ili maisha yaendelee. Sema amen. Sema tena amen. Haleluya. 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 Mimi ndivyo nilivyo mwenzenu. Ndio mnakuta kila siku naendelea kunawiri. Bwana asifiwe sana. Mwanangu, na wewe achilia. Mungu amekuumbia furaha. Dumu kwenye hiyo furaha, usishikilie mambo ya watu. Usikubali mtu yeyote akuondolee furaha. Kataa. Baki na furaha ya Bwana aliyoweka ndani yako kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Wanangu, nawaambia ushindi. Huu ni ushindi. Tukiweza kupenya kwenye ile eneo tuko salama. Manake uchungu hautokani na Mungu. Uchungu unatokana na shetani. Ukiona unaishi maisha yenye uchungu, yenye hasira, yenye huzuni, kataa mwanangu. Manake huo uchungu hautokani na Mungu. Kwa hiyo Farao alijua watu hawa ili wasiwe na maamuzi ya kurudi kwao, ngoja niweke uchungu ndani yao. Adui anajua kabisa ili usifanye vizuri kwenye maisha yako, anakuwekea uchungu. Hata kama unasoma, ukiwa na uchungu utafeli tu. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na huzuni utafeli tu. Ndio maana leo uchungu unakuwa ueleweki, kwa sababu ni mpango wa shetani kuweka uchungu ambao haueleweki ili mpate uchungu. Na uchungu ukiingia hautaiba, hautaomba, hautasoma neno.